Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha Baraza la Hikma ambapo leo tuko naye Mheshimiwa Hassan Albeiti. Mheshimiwa, tutaka tuelezee jina lako mwanzo, ulizaliwa wapi, ulisoma wapi na kitu gani kilichokufanya wewe ukaingia katika siasa?
Ahsanta ndugu yangu Abdul. Mimi naitwa Hassan bin Abdullah bin Muhammad bin Hassan bin Ali bin Sheikh bin Abdurrahman bin Muhammad bin Sheikh bin Abubakar al-Beiti bin Muhammad Maula Dawila, mpaka nafikia kwa Ali al-Uraith, Ali al-Uraith Jaafar as-Sadiq, Jaafar as-Sadiq Muhammad Bakir, Muhammad Bakir Zain al-Abidin, Zain al-Abidin Imam Hussein, Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib binti Fatima az-Zahra binti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tunaitwa wale Jaafaria, Jaafariyun, ni wajukuu wa Mtume tunaotokana na kizazi cha Sayyidina al-Hussein, Imam Hussein, kupitia kwa Jaafar Sadiq. Mimi nimezaliwa Lamu County, mji unaoitwa Witu, 1967 13th March ndio tarehe niliyoipata, na naamini hivyo, sijui ni mkubwa zaidi ama ni mdogo. Mimi mwanzo sikusoma skuli, nilisoma dini mpaka nikafika kismu thalith, na nikisoma chini ya manhaj ya tarika ala Balawi ikiongozwa na Said Ali bin Said Muhammad al-Adnani, na walimu wengine walionisomesha ni Abubakar Jahadhmi Witu, nikasomeshwa na Alisho Bora na mwanamke mmoja aitwa Fatma Ali Diongo. Baada ya muda fulani nikaenda skuli kusoma, ambao nikiwa na kama miaka 11 hivi ama 12, nikasoma kwa miaka 4 standard 1 mpaka standard 7, kwa sababu tayari nilikuwa nina ufahamu wa dini. Kisha nikaenda secondary school nikamaliza kwa haraka upesi. Baada ya secondary school nikafanya kazi, nikarudi university, nikasoma university, nikafanya diploma in community development, nikafanya degree in international relations and diplomacy majoring in business administration, kisha nikafanya masters in governance and ethics, yani stroke political science, na thesis yangu nikaandika on business and administration. Kwa nini niliingia kwenye siasa? Mwanzo ni masomo niliyosoma, pili ni influence tuliopata, na inshallah tutaendelea.